Yapo mengi sana ambayo yanastajabisha hapa ulimwenguni, lakini hili ni mojawapo kati ya jambo ambalo linaweza likakufurahisha leo au likakubadilishia hata mood. Labda umeamka vibaya, hujisikii vizuri, umejawa na makasiriko, lakini kuna baadhi ya vitu ambavyo ukivisikia vinaweza vikastajabisha nafsi yako na kufanya uchange mood, na hili likiwa ni moja kati ya vitu hivyo ambavyo leo inapaswa uvisikie na ujue kwamba duniani kuna vihoja. Hii ni rekodi ya mwanaume ambaye ana maumbile yake marefu zaidi kushinda wote duniani. Lakini kabla hatujaendelea, ninakuomba sana wewe ambaye ni mgeni hapa Jicholauswazi YouTube, inabidi usubscribe na ubonyeze kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu na matukio yetu mbalimbali ambayo tutakuwa tunakusogezea hapa kila wakati. Asante kama umefanya hivyo. Okay. Hii ni rekodi ya mwanaume mwenye maumbile ya kiume makubwa, imevunjwa na jamaa mmoja Mexicana anaitwa Roberto Esquivel Cabrera ambaye ana uume wenye urefu wa takriban inchi 9. Inchi 9 sio kitoto ndugu yangu. Unaweza ukakaa hapo na mshikaji wako na nani mkaulizana bwana, ukamuuliza mshikaji kwamba yeye anavyodhani kwamba maumbile yake anaweza kaa yako kwenye inchi ngapi, yanaweza kaa anacheza nchi ngapi, anaweza akamfikia jamaa kweli? Kwa hiyo jamaa kwa mujibu wa utafiti inaonekana ndo mwanaume ambaye ana maumbile makubwa zaidi duniani. Hata hivyo, licha ya jamaa kubarikiwa maumbile makubwa hayo, Cabrera hana amani wala furaha maishani mwake. Uume wake umegeuka kuwa kero baada ya kumletea fahari maishani. Unajua ni kwa nini? Tutaenda kujua ni kwa nini. Moja, jamaa mpaka leo ni bikra na hana mke wala watoto. Ni bikra kivipi? Hadi leo hii akiwa na umri wa miaka 52 hajawahi kufanikiwa kufanya tendo la ndoa. Baadhi ya wanawake wameogopa hata kufanya jaribio hilo kwake, wakiogopa kuharibiwa kizazi. Na kulikuwepo na mwanamke mmoja ambaye alijaribu kufanya hivyo, lakini jamaa alivyojaribu kuingia kwenye majaribio na huyo mwanamke alilia kilio cha mbwa mwizi na kukimbia. Yaani jamaa hajafika hata nusu mechi, lakini mwanamke akakimbia. Kwa hiyo jaribio likawa limefanyaje? Limefeli. Lakini pili, pia Mr. Cabrera amekuwa akikabiliwa na maambukizi ya mkojo UTI mara kwa mara, kwa sababu anashindwa kutoa mkojo wote nje wakati wa kukojoa. Hii ni kwa sababu ya urefu uliozidi wa urethra. Tunafahamu kwamba UTI inasababishwa na nini. Kwa hiyo pengine mazingira ya nyumbani, mazingira ya sehemu ambazo tunatoa haja zetu, lakini sasa jamaa zimezidi, zimekuwa ndefu, kwa hiyo ni rahisi sana kupata maambukizi. Lakini pia ya tatu ni kwamba pia jamaa ameshindwa kupata kazi yoyote nchini Mexico kwa sababu serikali inamuona jamaa kuwa ni mlemavu na anahitaji msaada maalum. Yaani serikali kule inaona kwamba huyu jamaa atakuwa ni mlemavu huyu, hawezi kufanya kazi, hawezi kufanyaje. Unajua makampuni hayamwajiri jamaa. Kwa ndo maana jamaa hana amani wala furaha maishani mwake. Lakini pia kigezo cha nne ambacho kinatuambia kwamba kwa nini jamaa hana furaha wala amani, jamaa pia anashindwa kutembea comfortable. Yaani kwa sababu uume wake umekuwa ukimsumbua kila anapojaribu kupiga hatua huko mitaani nako kila mtu anatokea kushangaa umbile la jamaa, ambalo jamaa anashindwa kabisa kujizuia hata akivaa magunia, kanzu na kitu chochote ambacho kina uwezo wa kustiri na kuficha, lakini bado ngome inaonekana. Katika harakati za kumsaidia jamaa, ilishauriwa na wataalamu wa tiba kuwa jamaa afanyiwe operation ya kupunguza uume wake ili ubaki at least inchi 6 badala ya 9. Kumbuke kwamba jamaa ana 9, ila jamaa akakataa akidai kuwa ukubwa wa mashine yake ndio unaompatia fahari na umaarufu kokote aendako. Hebu niambie, ungekuwa wewe ndo huyo jamaa, ungekubali kufanyia operation ili mambo mengine yaende, au ungekataa kama mshikaji? Hilo ni swali kwako, lakini pia ni swali kwa mshikaji wako ambaye uko naye karibu hapo. Jamaa aliendelea kujinadi huku akijidai.
Kuwa mwanaume mwenye mashine kubwa ndiye anayeonekana mwanaume wa kweli. Pia jamaa ana malengo ya kuhamia Marekani ili akawe porn star. Yeah, porn star ni nafikiri mnaelewa vijana, ni washiriki wa picha au video za ngono ndo wanaitwa hivyo, na apate kujitengenezea utajiri na umaarufu wa kutosha, kwa sababu mtaji wa maumbile tayari anao. Hayo alisema jamaa ambaye anayo maumbile yake bwana, amebarikiwa na Mungu maumbile yake, bwana Roberto. Huo ndo msimamo wake. Tuambie wewe kwa upande wako, ungekuwa umebarikiwa kama alivyobarikiwa huyu jamaa, ungefanya maamuzi gani? Na ungetaka hiyo ikusaidie kwa kiasi gani? Na ungeona ufahari kama anavyoona ufahari jamaa, au ingekunyima amani pia, kama ambavyo kwa tumeona hapo awali jamaa anasema pia inamnyima amani, lakini hataki afanyiwe operation. Inamnyima kazi, lakini hataki afanyiwe operation. Wewe ungefanya maamuzi gani ungekuwa ni wewe umebarikiwa hivyo kama ambavyo jamaa amebarikiwa? Tuambie kwenye comment hapa chini, lakini pia usahau kukaa karibu na Jicholauswazi. Mimi naitwa The Man Behind, mpaka wakati mwingine. Tufuatilie kupitia mitandao yetu ya kijamii @JicholaUswazi, Facebook @JicholaUswazi, Twitter @JicholaUswazi, lakini pia tuko TikTok sasa hivi @JicholaUswazi, lakini pia Motherland Instagram @JicholaUswazi. Mpaka wakati mwingine,